Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu na wapenzi watazamaji wa channel ya Da'wa Online TV, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki kwa makusudio mazima ya kuweza kushinda. Ndugu zangu, katika siku ya leo nataka niwaletee somo moja fupi tu, lakini katika somo hili kuna mambo mengi unaweza ukajiuliza maswali mengi na ukaweza kupata majibu. Mfano, mimi ninaweza nikasema hivi, ukisoma Biblia yote nzima, hasa habari za kuhusu ukoo wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Yesu, ukiangalia generation yake ile genealogy, ukiitazama ukisoma yale maandiko vizuri, mfano ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa sijui nani. Ukisoma ile generation yote pale, ukifika mpaka mwisho utagundua kwamba ile generation yote iliyotajwa haihusiani na Yesu. Yaani hapa Bible inajichanganya kidogo hapa. Sasa nisiseme tu ukaona labda nimenukuu tu labda kwa ushabiki au jazba. Naomba nifunue Bible, nitaisoma tu katika Bible kwenye simu hapa ili uone kile ninachokizungumza na ukweli uliopo, usahihi uko wapi. Nataka nikuonyeshe tu kwamba sisi kama Waislamu tunafahamu vizuri maandiko kwa sababu tuna mwongozo wa Qur'ani. Sasa hapa nataka leo ujifunze kitu kimoja hapa. Hebu tuende katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza tanzia aya ya kwanza. Nataka uone hiki ninachokizungumza usahihi wake. Mfano, kitabu cha Mathayo inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aram. Sasa ukiendelea na generation yote hii hapa, genealogy, utagundua kwamba hii ni uzao wa Yesu. Lakini mashaka yangu yako hapa, naomba uone Biblia inavyosema. Kwa sababu twende mpaka aya ya 16 au nianzie ya 15 kwamba Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Sikiliza pointi yangu ya msingi hapa ninayoikusudia, kwamba ukiisoma Bible vizuri utagundua uzao wa Yesu. Maandiko ya Biblia yamejichanganya kidogo, lakini tunaambiwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana Ibrahimu. Sasa nataka ufahamu vizuri pointi ya msingi ninayoikusudia hapa, na hii si wewe Mkristo ama hata wewe Muislamu ambao utatazama hapa itakuchanganya kidogo. Ninachokieleza hapa nataka ugundue wazi kwamba ninachoeleza naeleza kitu ambacho kipo ndani ya Biblia ambacho yani Biblia haikueleza. Tumeanza kule maandiko ukisoma Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Lakini ukiangalia maelezo yanayoeleza yanaonyesha kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, na genealogy yote nzima hapa ikatajwa. Lakini mashaka yakija, ukienda aya ya 16 ambao ndio ule ukoo unaishia pale ili azaliwe Yesu, unakuta Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kwa hiyo wa mwisho kabisa kwamba ni Yakobo amemzaa Yusufu. Yusufu ni mumewe Mariam. Yusufu ni mumewe Mariam, na tutaona hapa nikienda aya ya 18. Kwa hiyo ukiona hapa andiko linasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Unaona eh?
Kwa hiyo vimetajwa hapa ni vizazi 14, lakini pointi ya msingi katika aya 16 kwamba Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam. Sasa hapa kuna swali tunajiuliza, kama Yesu ni mtoto wa Mariam na Mariam mumewe ni Yusufu, ambaye huu ukoo mzima umeishia kwa Yakobo aliyemzaa Yusufu. Sasa swali tunajiuliza hapa, je, huyu Yusufu ni baba yake wa kumzaa kabisa Yesu? Kwa sababu ukoo uliotajwa ni wa Yusufu. Sasa twende aya ya 18 ili uone mashaka yako hapa. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariam mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Unaona hapa? Kwa hiyo Biblia hapa inakana, inasema Yesu si mtoto wa Yusufu wa kumzaa, kwa maana mimba ilipatikana kabla Mariam na Yusufu hawajakutana, japo ni mkewe. Sasa ukirudi nyuma, tunaambiwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Lakini ukienda aya ya 16, ule ukoo ni wa Yusufu, ambaye Yusufu si baba, yani si baba wa Yesu kwa maana wa baba wa kukutana na mama yake, hapana. Sasa swali tunajiuliza Wakristo, naomba mjiulize, na Waislamu naombeni mfuatilie hili. Hivi ni kweli historia ya Biblia kwamba Mathayo ni kitabu cha ukoo wa Yesu? Ni kweli ni ukoo wa Yesu huu ama ni ukoo wa Yusufu ambaye ni mumewe Mariam? Ni kweli tunaamini kwamba ukoo kama ukoo huu asilimia kubwa inatokana na baba, lakini huu si baba wa kumzaa. Na ndio maana Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba Mariam ni alimzaa mtoto kimiujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno haya, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idhkur fi kitabi Maryama idh tabadhat min ahliha makanan sharqiyya fatakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki laahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam ak baghiya qala kadhalik qala rabbuk huwa alayya hainun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Angalia maneno yalivyotulia hayo ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maryam, ni sura ya 19 aya hii ya 16 imeanza kwamba namtaje Maryam ndani ya kitabu hiki alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pambali mashariki ya msikiti, tukampeleka muisha sharia yetu, yani malaika Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu aliyekamili. Malaika Jibril akasema, akampa salamu Maryam, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubashiria wewe utapata mtoto. Mariamu anasema anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni wa lam akbaghia, nawezaje mimi kumpata mtoto hali ya kuwa hakuna mwanaume aliyenigusa kwa sababu za kisheria ama kwa haramu, na mimi si mwanamke mzinifu. Malaika akamwambia ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako anasema haya ni sahali, yani ni very easy, ni rahisi sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mola wako hapa anasema ni rahisi, na ili tumfanye muujiza kwa watu, na ni amri iliyokwisha kuhukumiwa. Walinaja'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hili ni jambo ambalo limeshahukumiwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba Qur'ani inathibitisha kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam mama yake amemzaa, hatokani na baba, ila Mwenyezi Mungu alimuumba kimiujiza. Kwa nini Allah amefanya haya? Kwa sababu wanadamu wanaweza wakamtilia hoja Mwenyezi Mungu wakasema Mwenyezi Mungu hana uwezo, kuna baadhi ya mambo anayaweza, kuna mengine anashindwa. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam.
Alimuumba Adam hana baba wala hana mama, na ndio maana sisi ni watoto wa Adam, tukiitwa binadamu kwa maana watoto wa Adamu. Kwa hiyo aliumbwa kwa udongo, kisha Mwenyezi Mungu akampumzia pumzi ya uhai, akawa kiumbe hai. Kwa hiyo Hawa akaumbwa kutokana na ubavu wa Adam. Kwa hiyo unakuta Adam ameumbwa kwa asili yake ni udongo, hana baba wala hana mama. Lakini baada ya kuumbwa Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha uwezo aliokuwa nao, akamuumba Hawa kutokana na nafsi ya Adam alivyochukuliwa katika ubavu wake, akatolewa mwanamke ambaye ni Hawa. Kwa hiyo akawa Hawa anaye baba lakini hana mama. Lakini baada ya hapo wakazaliwa vizazi, maana yake vao vinatokana na baba na mama, bimaana Hawa alizaa, bimaana mtoto aliyezaliwa wa kwanza mfano na wa pili na kuendelea mpaka tunapatikana sisi. Maana kisa cha wale kina Kaini na Abeli, lakini kulikuwa kuna watoto wengine, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kwamba watoto hao wakapatikana kutokana na baba na mama. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha miujiza yake na uwezo na utukufu wa uwezo aliokuwa nao, akaona wanadamu wanaweza akantilia mashaka mimi Mwenyezi Mungu, labda uwezo wangu ni hafifu. Kwa nini? Wanaweza wakahoji wakasema, kama Mwenyezi Mungu amemuumba Adamu hana baba wala hana mama, inawezekana hawezi kumuumba mtu ambaye anaye baba mama hana, akamuumba Hawa. Kwa hiyo udhuru hakuna hapo. Lakini wengine pia wanaweza wakauliza wakasema, Mwenyezi Mungu amemuumba mtu ambaye hana baba wala hana mama, na akamuumba mtu ambaye anaye baba lakini mama hana. Je, anaweza kumuumba mtu ambaye baba na mama anaye? Akatuumba sisi ambao tuna baba na mama. Lakini watu pia wangehoji, ina maana uwezo wa Mungu umeishia hapo? Ameshindwa kumuumba mtu ambaye anaye mama baba hana? Ndio kisa cha sababu ya kuumbwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambaye anatokana na mama baba hana. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anatufundisha sisi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayestahili kuomba msaada na kutegemewa na viumbe vyake vyote. Lam yalid, hakuzaliwa, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hizi ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikirejea katika somo langu, kichwa cha habari nimesema Biblia imeshindwa kutoa historia ya Yesu. Kwa nini? Tumesoma Mathayo 1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isihaka, Isihaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa, vikatajwa vizazi. Lakini ukienda aya ya 16 inaonyesha Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam. Sasa tunakuta ule ukoo ni wa Yusufu. Sasa kama ukoo ni wa Yusufu, unahusiana vipi na Nabii Isa au Yesu? Kwa sababu Yusufu hakuwa baba yani baba wa damu, kwa maana kwamba labda alimuingilia Mariam akapata mimba akazaliwa Yesu. Qur'ani huku inakataa na pia Biblia inakataa, kwa sababu ukienda aya ya 18 nasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu na Yusufu, na kabla Yusufu hajakaribiana na Mariam alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa Biblia inakataa historia na haielezei historia vizuri. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo kinaposema ni kitabu cha ukoo wa Yesu, huu ni ukoo wa Yusufu. Hii ndiyo sehemu ya mashaka ambayo leo nimetaka watu waifahamu, na mada hii inaendelea, na kama kuna maswali yoyote utatuma comment hapo katika hapo comment zitakuwa wazi, ziko open, na kama kuna swali lolote utauliza sehemu gani hujaelewa na nini umejifunza kupitia mada hii.